Siku chache baada ya kile kipande cha roketi kuanguka katika kijiji cha Mukuku, eneo bunge la Mbooni, kaunti ya Makueni, na kuzua hofu miongoni mwa wakazi, mamlaka ya udhibiti wa nyuklia nchini imezuru eneo hilo kutathmini viwango vya mionzi ya nyuklia. Wakati huo huo, mamlaka za anga ya juu hapa nchini KSA ikiomba wakazi wa Mukuku kuwa na subra, huku tathmini ya uharibifu wowote wa mazingira ukiendelea. Stephen Nzioka anaarifu kutoka maeneo ya Makueni.
Kikosi kutoka mamlaka ya udhibiti wa nyuklia nchini kilifika eneo hili kwa lengo la kupima viwango vya mionzi ya nyuklia hapa. Wakiwa wamejihami kwa vifaa maalum, walikusanya ushahidi kutoka kwa baadhi ya vipande vilivyopatikana eneo la tukio.
What I'm holding here is a radiation survey meter, which is normally used to carry out this preliminary survey. And if need be, we can, if we locate a source, we can maybe carry it and maybe take it to our labs for further analysis.
This is something that has come from space. Of course, it's expected to have some radiations.
Baadhi ya wanakijiji wakielezea jinsi kifaa hicho kilivyowasababishia mshtuko na hasara, huku wataalamu wa anga ya Kenya wakiomba wakazi kujitokeza kuelezea madhara ya kisa hicho.
Nyumba yangu ilipasuka mimi sababu ya hiyo kutingika, na tena kuna zingine zilipasuka saa hii area. Kuna ng'ombe zilipotea zile zilikuwa zinakula hapa, hata ingine sasa iko kwa nyumba ni kama iliumia mguu.
We'll do an environmental impact assessment of this site and the neighborhood, and that will give a clear picture of what really the impact of this debris was to the community and the people of Mukuku.
Kwa mama zetu ambao umekuja mahali hapa na mkasema pia kulikuwa na impact in your houses, there are cracks and all that. Pia wataenda waziangalie, wakague vizuri ili wakaweza kupeana ripoti ambayo inafaa.
Kisa hiki kinaripotiwa siku chache baada ya nchi ya India kurusha roketi yake anga za juu zaidi kama jaribio la kukitia nanga angani, kulingana na shirika la utafiti wa anga la India.
होता है यानी।
Kulingana na shirika la habari la VOA, jaribio la India kutuma kifaa hicho angani ni sehemu yake ya kujiandaa kiteknolojia ya kutuma binadamu mwezini ifikapo mwaka wa 2040. Stephen Nzioka, KTN.